Vitakavyoingiza watu peponi sana ni mtu kuwa anamcha Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wake na kuwa na tabia njema. Na Mtume anasema innakum lan tasau nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum, nyinyi mlivyo, hata mngekuwa na mali kiasi gani, hamuwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Hakuna tajiri anaweza kuwapa watu wote anaowajua mali yake, hakuna. Lakini tabia njema unaweza ukamtosheleza kila atakayekutana na wewe anaipata tabia njema, lakini si kila anayekutana na wewe atapata katika mali yako. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana kutengeneza tabia njema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tukiingia katika miezi mingine tu tumeshakaa sawa. Vile vikorokoro tulivyo navyo vya tabia njema tuvisawazishe, kwa sababu Waislamu kwa kawaida yao wanazo tabia njema, lakini wanashindwa na baadhi ya mambo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ndio mwezi wa kupambana na vile vidude vinavyotushinda kwenye tabia mbaya, tuvimalize ili tuingie katika miezi mingine tukiwa tumekamilika, tuna tabia njema. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.